الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا صالحا. Kwenye darsa ya kitab Ad-Da wad-Dawa للإمام Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, tukiwa kwenye fasl ya awqatul istijabati, yani nyakati bora zenye kukubalika dua. Walidhalika tukataja ni nyakati sita ambazo ndio nyakati bora. Ni kwa mtu anaomba yani wakati wote, lakini kwenye nyakati hizi yataharra fi duai akthar, yani nyakati hizi anakithirisha dua zaidi, kwa sababu ndio nyakati ambazo inaweza kukubalika dua ya mtu kwa haraka. Wadhalika tukasema ni athuluthu al-akhir min al-layl wa 'inda al-adhan wa bayna al-adhan wal-iqama wa adbar as-salawati al-maktubat wa 'inda su'ud al-imam يوم الجمعة على المنبر حتى تقضى الصلاة من ذلك اليوم وآخر ساعة بعد العصر. Tukasema thuluthu al-akhir ambayo hizi zote zimethubutu bidalil kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yanzilu rabbuna fi idha baqiya thuluthu al-akhir min al-layl ila as-sama'i ad-dunya, yani Allah anashuka kila usiku kwenye mbingu ya kwanza na akinadi, ni nani atakayeniomba nimpe, ni nani atakaye omba dua amjibu, na ni nani anayetaka msamaha amsamehe. Wa hadha fi kulli layla. Kadhalika inda al-adhan kama dhakarna vile vile hadithan, walipokuja baadhi الناس إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال يا رسول الله إن المؤذنين يفضلوننا, yani waadhini wale wenye kuadhini wametushinda kifadhila. Wa hadha mimma la yakhfa, yani fadl ya المؤذن كما ورد في ذلك أحاديث. وإن اختلف أهل العلم nani bora yani بين الإمام والمؤذن، فذهب جماعة من أهل العلم إلى تفضيل المؤذن na wengine wakaenda ila tafdhili al-imam, lakini vitu ambazo zina fadl. Faqala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, kamlekeza kwa baada ukisikia muadhin faqul bimithla ma yaqul, Allahu akbar Allahu akbar. Akimaliza fasalli ala an-nabi, salli mtume, thumma ud'u lahu bilwasila, muombe ile dua, Allahumma rabb hadhihi da'wati at-tamma, thumma qala lahu thumma sal tu'ta, kisha omba utapewa. Hadha inda al-adhan. Na ma baina al-adhan wal-iqama, sasa baina adhan tayari ishaadhiniwa, tunasubiria wakati wa sala usimame. Huu wakati ambao uko hapa vile vile ni wakati muhimu, kwa dua baina al-adhan wal-iqama la yuraddu kama warada dhalika. Kadhalika wa adbaru as-salawat al-maktuba, na mwisho kwenye sala za faradhi kabla mtu hajatoa salamu, ashamsalia mtume, ashaleta tashahud, amsalia mtume, kisha akaomba dua. Hadha kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema baada ya mtu kuleta tashahud na sala ala nabi, thumma liyatakhayyar Ma shaa min ad-du'a, aombe dua anayotaka. Kadhalika adbar as-salawat, yani kabla as-salam, amma ba'da as-salam ni adhkar. Wa 'inda su'ud al-imam yawm al-jum'a 'ala al-minbar wa hatta tuqda as-salah min dhalika al-yawm. Ambazo hizi nyakati mbili siku ya Ijumaa kama maarufu kuna saa la yuwafiquha abdun muslimun qa'imun yusalli yas'alu Allah fiha illa yas'alu Allah fiha shay'an illa a'ta. Yani hatakuwa muislamu ni mwenye kuyafiki hii sala, hii saa akiwa amesimama yuwasali. ذكر هنا أهل العلم يعني قائم يصلي، يعني tayari huyu صلى لكن منتظر للصلاة، kama mfano asr, mtu tayari ashasali asr lakini akawa kisha amekaa msikitini anaisubiri swala inayokuja ya magharibi, akajifunga kwenye ule wakati kumuomba Allah subhana, kwa sababu hapa ndio kuna hiyo saa ya ijaba. Au baina ya khatibu kupanda kwenye mimbar siku ya Ijumaa na baina kumalizika kwa sala ya Ijumaa. Hizi mbili ndio kauli zenye nguvu kwenye haya masala ya saa al-ijaba kwenye siku ya Ijumaa, wa illa al-aqwal kathira. Wa aqwa al-qawlaini qawl athani ambao ni baada al-asr. Qala rahimahullah وصادف خشوعا في القلب وانكسارا بين يدي الرب وذلا له وتضرعا ورقة واستقبل الداعي القبلة. هذه من الآداب والشروط ambazo zinafanya dua ya mtu ikubalike. Lidha qala wasadafa khushu'an fil qalbi, hii dua iko imesadifiana na khushu iliyoko kwenye moyo, yani unamuomba Allah na huku ikiwa na khushu wankisaran. Kisar ni kule kujivunja, lakini kujiteremsha chini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumdhalilikia Allah subhanahu wa ta'ala juu ya shida yako ulionayo, kumlilia yeye, kwa sababu kwa kama hadithi dhakarna wa in dhakara ba'd ahli al-ilm kwa fihi dha'f, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Kisha ikaja kwa Allah la yastajibu, hajibu dua ya mtu ambaye qalbuhu ghafilin au lahin, moyo ambao ulioghafilika, yaomba dua na yeye yashtagil kwa mengine, azungusha macho kulia kushoto, angalia sehemu nyingine, fala hadha yunafi alkhushu kwenye ile dua unamwomba Allah, sababu dua ni ibada, lazima uelekee kwake subhana bitadarru. Kama qala ta'ala ud'u rabbakum tadarruan wa naam, yani muombeni Allah subhanahu wa ta'ala tadarru, kwa kumnyenyekea kwake. Lakini dua maa qalbin ghafil au lahin, moyo unashughulika na vitu vingine ambazo hazina faida na wewe, na huku unaomba, hii dua haiwezi kukubalika. Hadha min shurut, lazima iwe itasadif khushu'a ya mtu kwenye moyo, wankisaran baina yadi rabbi wa dhullan lahu. Dhulla ni kule mtu kujiweka dhalil, kajidhalilisha, lakini kwa nani? Kwa Allah subhanahu. Wa tadarruan, vile vile kunyenyekea, wa riqatan, kwa maana hiyo hiyo mtu kuwa na unyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wastaqbala ad-da'i al-qibla, hadha min adab ad-du'a. Si sharti ya mtu anapoomba elekee qibla, hadha laysa bishart, lakini adabun min adab ad-du'a. Mtu anapoomba ataelekea sehemu ya qibla. Na baadhi yasema qiblatu ad-du'a ni as-sama, qibla ya dua ni mtu kuelekea mbinguni. Utaona baadhi ya watu huomba na macho yake yako wapi? Angalia juu, ya Rab ya Rab. Fahadha lam yathbut, hii hakuna.
Qibla ni iko. Yule ambaye ataka yani kumuomba aombe sehemu yote atakayoelekea ni sawa. Lakini akielekea sehemu ya qibla fahadha ahsan wa afdal, kwa sababu ni moja katika adabu za dua. Kadhalika wakana ala tahara, vile vile ni adab min adabi dua, amombe Allah akiwa kwenye tahara, ana udhu wake, alafu amnyenyekee Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika rafa'a yadayhi ila Allah, kunyanyua mikono, vile vile ni adabu min adabi dua. Na kwenye rafa kuna sehemu ambazo thabata anin nabii sallallahu alaihi wasallam annahu rafa'a, na kuna sehemu ambazo thabata annahu sallallahu alaihi wasallam lam yarfa. Kuna baadhi ya sehemu kwa mtume kanyanyua mikono kwenye dua, kama salatu dua al-istisqa wa ghairiha. Vile vile kuna sehemu ambayo mtume amethubutu hajanyanyua mikono, na hizo sehemu haifai kunyanyua mikono. Wadhālika kadua fi khutbati aljumaa, falam yathbut kwa mtume aliinua mikono kwenye kuomba dua, illa ikiwa ni dua ya istisqa, ya kuomba mvua, inajuzu khatibu na maamuma wainue mikono. Lakini dua ambayo isokuwa istisqa ya kuomba mvua ni ishara tu ya kidole. Kadhalika inda tawaf bilbait, kwenye kutufu Kaaba, hapa mtu anaweza kuleta dua, anaweza kusoma Qur'ani, anaweza kuleta adhkar, haijafungwa na kitu maalum lazima useme hivi. Inda tawaf unaweza kusoma Qur'an, unaweza kuleta dua, na unaweza kuleta adhkari zozote ambazo thabita. Lakini la mtu ataomba dua kama dua rabbana atina fid dunya, kila kifika kwenye rukun al-yaman, rabbana atina fid dunya hasana, falam yathbut ani nabii sallam kwenye hii sehemu kwa kuwa alifanyaje? Aliinua, na haifai kuinuliwa, si sunna kuinua mikono sehemu hizo. Na kuna sehemu ambazo lam yu'lam, yani kwa mtume aliinua hapo ama hakuinua, yani haijafika yani bayani, je hapa aliinua ama hakuinua. Fahadha la ba'sa الرفع fiha amalan bi'umumi alhadith. Hakuna baya kunyanyua kwa hadith, inna Allah, kama ilivyokuja hadith kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hayyun karimun yastahi min 'abdihi idha rafa'a yadayhi fi ad-du'a an yaruddahuma sifra. Yani kwa Allah subhanahu wa ta'ala hayyun karimun yastahi min al-'abd idha rafa'a yadayhi fi ad-du'a an yaruddahuma sifran, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Yani kwa Allah ana haya na yani hayatun taliqu hayaun yaliqu bi jalali, haya ambazo zinazolingana na utukufu wake. Si haya mwanadamu ana haya na Allah ana haya, lakini haya zetu tofauti za kibinadamu na haya zake alizonazo Allah, mimma yaliqu bi jalali. Karimun, Allah ni mkarimu mno. Hata wako wanadamu ambao ni wakarimu lakini ukarimu wa Allah sio ukarimu wa wanadamu. Lakini mahali shahid min hadha alhadith, yastahyi min abdihi, wa abdihi huna yani almu'min, yastahyi min abdihi subhanahu wa ta'ala idha rafa'a yadayhi, pale atakapokuwa ameinua mikono yake anamuomba Allah, Allah anaona haya kumregesha huyu, yani an yaruddahuma sifra, airegesha mikono yake bila kujibiwa. Allah yastahi. Walidhalika hadha min asbabi istijabati ad-du'a, kunyanyua mikono kwenye dua. Lakini kwenye sehemu ambazo zimethubutu mtu anaweza kunua. Kuna sehemu ambazo haijatufikia bayana, je mtume alinua ama hakuinua. Mathalan ad-du'a baina al-adhan wal-iqama, hal ar-rasul rafa am lam yarfa? Fahuna la ba's mtu kuinua mikono fi ad-du'a. Ad-du'a aqiba as-salah al-mafruḍa ba'da as-salam, hal yajuz rafa? Ibn al-Qayyim rahimahullah qala ايش؟ لم يثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم رفع يديه عقب الصلاة المفروضة بالدعاء.
Kwa mtume aliinua mikono asema hii hakuna. Hadha min kalamihi rahimahullah ta'ala. Walidha qala wa raf'u yadayn, mtu kuinua mikono kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lidha qala wa rafa'a yadayhi ila Allah. Kwenye qunut hal thabata raf'u al-yadayn? Qunut الوتر أو قنوت النازلة؟ نعم ثبت. هل ثبت أن النبي قنت للوتر؟ Ipo. Mtume alifanya witr, ndio? هل قنت في الوتر؟ Yani kwa hiyo alifanya hii dua ipo? Hakuna, ndio? La, dua mawjud. هل هو قنت؟ لا لا، هو قنت. Naam. Lakini alimfundisha ايش؟ Hasan. Ala hadithi alikuja yuallimuka kalimatin taquluhunna fi salatika alwitri fi al-layl, وقيل الصلاة في الليل. دعاء ثابت، دعاء ya witri ipo, lakini rafu al-yadain qalu yajuz liumum, lakini hakuna hadithi kwa mtume rafa, kwa sababu haijakuja dalili kwa mtume mwenyewe kanata, lakini allama na taalimu yajuz kwa yeye mwenyewe alikuwa akifanya kunut ahyana. Lakini hii hadithi ambayo ilikuja kwenye masala ya kunut ni hadithi ya Hasan, kunut ya witr. Wa raf'u al-yadayn fala bas. Amma qunut an-nazila fahadha thabat, kwa mtume kana yakunutu fi النوازل kama kana yad'u ala ri'l wa dhakwan wa yal'anuhum kiwalani, mpaka ikateremka aya laysa laka min al-amri shay. Mtume sallallahu alayhi wasallam. وبدأ بحمد الله والثناء عليه. هذا كم من آداب، mtu kuanza na hamd na thanaa ala Allah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, kisha ukaanza dua, alhamd wathana ala Allah. Thumma thanna bis salati ala Muhammad, ndio mtu asema alhamdulillah, kisha wassalatu wassalam ala rasulillah, kisha aombe. لذا قال ثم ثنى بالصلاة على محمد عبده ورسوله ثم قدم بين يدي حاجته التوبة والاستغفار. Yani baada kuyafanya hayo yote haya ambayo imetangulia, kisha sasa akaitanguliza ile haja anayoitaka kwa Allah, tauba wal istighfar. Imma taka kutubia, pengine mtu anafanya madhambi yake leo ataka kutubia, au ana haja yake, au ana shida yake, au ana jambo analotarajia, akiomba qaddama hajatahu, yani tauba wal istighfar. Thumma dakhala ala Allah, thumma dakhala ala Allah, dakhala ala Allah yani dakhala fi ad-du'a. الدخول هنا يعني الدخول في الدعاء, kuingia sasa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Wa alaha alayhi fi almas'ala, alaha ni kule kukariri ile haja yako, kukariri kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ni takrar fi ad-du'a, ya rab ya rab ya rab. Naam. Watamallaqahu wa da'ahu raghbatan wa rahba. Tamallaqa ile huja kwa maana hiyo, yani kule kuikariri ile dua na kuifungamanisha ile dua na Allah, na kawa anaomba raghbatan wa rahba. Raghba ni kuomba lile zuri unalotaka, rahban ni kuomba na lile ambalo linalo kukhofisha, hofu. Watawassala ilayhi biasma'ihi wa sifatihi wa tauhidihi, na akatawassal kwa Allah Kwa majina yake, kama vile anavyosema ya Rahman irhamni, ya Ghafur ighfirli, ya Wahhab habli min ladunka kadha wa kadha. Wa sifati, au kumwomba Allah kwa sifa zake, wa tauhidihi, na vile vile kumwomba Allah kwa kule kupokeshwa kwake. Tad'u yani bil amali salih, kwenye ile ambayo hali mtu anampokesha nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Ambazo hizi ni katika aina za tawassul. Wakadhalika tawassul birajuli bidu'a rajulin salih, lakini sio kumwomba yule mtu, ni wewe umuombe akuombe, kama alivyotaja kwenye masala ya istisqa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar istasqa biman? Bi Abbas, yani akataka dua kwa Abbas au aombe ili ile shida ya mvua ambao ipo iondoke, wapate mvua. Walidha qala waqaddama baina yaday duaihi sadaqa, na lao atatanguliza sadaqa hadhi katika inazopendekezwa kwenye ile dua anayoomba, kisha kawa anatoa na sadaqa. Fa inna hadha ad-du'a la yakadu yuraddu abada. Kwa hali hii mpangilio ambao ametaja, mtu akafanya haya kisha akaomba hiyo dua, la yakadu yuraddu abada, mara nyingi haiwezi kufanyaje ikaregeshwa ikapita patupu. Wala siyama, yani hususan in sadafa al-ad'iya allati akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, itakaposadifu hizi dua aliyozitolea habari Mtume sallallahu alayhi wasallam, annaha madhannatu al-ijaba au annaha mutadammina lismi al-a'zami, yani madhanna kwa ndio mara nyingi inaweza hizo dua zikajibiwa kwenye hali hiyo, yani dua ambazo maathura ani nabii sallallahu alaihi wasallam, au dua ambazo mutadammina lismi al-a'zami, ambao ndani yake kuna ismu al-a'zam. Wasmu al-a'zami hadha mimma ikhtalafa fihi ahli al-ilm fi ta'yinihi. Hii ismu Allah al-a'zam ni alladhi idha du'iya bihi استجاب. أنا ما هو؟ لذا اختلف العلماء على أكثر من 20 قولا، تقريبا قول 20 wenye kubainisha hiyo ismu Allah al-a'zam ni lipi. Lakini aqwa al-aqwali fi dhalika qila annahu Allah, na hii ni kauli ambayo wamerajihisha wingi katika ulama kwa kuwa ismu Allah al-a'zam huwa Allah, lianna tamko ila Allah ndiyo jami'u limaani al-asma, limaani asma'i Allah kulliha. Majina yote ya Allah fi al-maana inarudi kwenye jina la Allah, inahesabika kama asl, pamoja kwa kuwa asma'ullah azza wa jalla kulluha adhima, yote ina maana adhim, lakini ikhtalafu kwenye hili. Waqila Allah waqila al-hayy al-qayyum, qila Allah waqila al-hayy al-qayyum waqila al-azim. Amma hizo aqwa al-aqwal waliotaja kwenye masala ya kubainisha ismu Allah al-azam. Qala faminha ma fi sunani wa fi sahih ibn Hibban min hadith Abdullah ibn Buraidah an abihi anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam sami'a rajulan yaqul Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Faqala laqad sa'ala Allah bil-ismi alladhi idha su'ila bihi a'ta wa idha du'iya bihi ajaba. ونقال اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله فقمش. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لقد سأل الله بالاسم الذي إذا سئل به أعطى وإذا دعي به أجاب. Amemwomba Allah kwa jina ambalo akiomba kwa jina hilo Allah anapeana, na vile vile akiomba dua anaijibu. Naam. Wa fi lafdhin laqad sa'alta Allah bismihi al-a'zam, ambayo ni dua ya Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu an la ilaha illa anta al-ahad as-samad. Haya majina al-ahad as-samad alladhi lam yalid. Wa fi sunani wa sahih Ibn Hibban أيضا من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه أنه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم جالسا ورجل يصلي ثم دعا فقال اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لقد دعا الله باسمه العظيم الذي إذا دعي به أجابه وإذا سئل به أعطاه. ما هو؟ يا حي يا قيوم. هذا عند ابن حبان. وفي جامع الترمذي من حديث أسماء بنت يزيد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال اسم الله الأعظم في هاتين الآيتين وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. يعني اسم الله الأعظم kwenye hizi aya, هاتين الآيتين، يعني وإلهكم وإله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، وفاتحة آل عمران الله لا إله إلا هو الحي القيوم. وهذا على اختلاف الحي القيوم، قيل أنه اسم الله الأعظم لفيل الله، وهنا وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وفي مسند أحمد وصحيح الحاكم من حديث أبي هريرة وأنس بن مالك وربيعة بن عامر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال ألذوا بيا ذا الجلال والإكرام، يعني هذا تفسير من ابن القيم، تعلقوا بها والزموا وداوموا عليها، يعني jilazimisheni, jilazimuni na mufangamane nayo zaidi na mudumu kwenye hayo, kwenye kutemka au kukariri neno ya dhal jalal wal ikram, kwa kuwa ismullahi al-azam ala hadha al-qawl. وفي جامع الترمذي من حديث أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أهمه الأمر رفع رأسه إلى السماء، وإذا اجتهد في الدعاء قال يا حي يا قيوم. يعني كان إذا أهمه أي أحزنه الأمر، ثم نبقوا اشتد عليه الأمر وأحزنه رفع رأسه إلى السماء، ananyanyua kichwa yake kuangalia juu. Wa idha ijtahada fi du'a, na wakati anapoomba yaqulu ya hayyu ya qayyum. Lakini hadith hadha ضعيف. وفي أيضا من حديث أنس بن مالك قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر قال يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. حزبه كذلك بمعنى إذا اشتد الأمر وضيق صدره، يعني jambo linapokuwa gumu na kudhikika kwenye moyo wake sitabu, kana yaqulu ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith, ay antasir. وهذا كمان حديث حسن. وفي صحيح الحاكم من حديث أبي أمامة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اسم الله الأعظم في ثلاث سور من القرآن: البقرة وآل عمران وطه. قال القاسم فالتمستها فإذا هي آية الحي القيوم. الحي القيوم. هذا كمان صحيح حديث. وفي جامع الترمذي وصحيح الحاكم من حديث سعد بن أبي وقاص عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: دعوة ذي النون إذ دعا وهو في بطن الحوت. ذي النون هو يونس عليه السلام. إذ دعا, alipoomba yani akiwa kwenye tumbo la samaki. La ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Innahu, Mtume akasema, lam yad'u biha muslimun fi shay'in qattun illa istajaba Allahu lahu, yani hataomba muislamu kupitia dua hii chochote katika kitu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, illa istajaba Allahu lahu, yani innahu lam yad'u biha muslimun fi shay'in qat, kwenye kitu chochote. Lakini hadha al-umum yukhassas biish ma lam yakun ithmun au qati'atu rahim, kama kwenye jaa fi al-hadith, illa istajaba Allah lahu. Qala at-Tirmidhi hadithun sahih wa huwa sahih. نعم، نقتصر على هذا القدر. صلى الله عليه وسلم.